Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati timu ya taifa ikiwa kambeni kujiwinda na timu ya taifa ya Burundi iliyotua kucheza kirafiki tarehe 11 mwezi wa 10 2020 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, bodi ya ligi imeupeleka mchezo wa Simba na Yanga hadi tarehe 7 mwezi wa 11 2020 badala ya tarehe 18 mwezi wa 10 2020. Taarifa hiyo inasema bodi ya ligi kuu Tanzania imefanya mabadiliko katika mchezo namba 61 wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania msimu wa 2020-2021 kati ya Young Africans Sports Club na Simba Sports Club uliokuwa uchezwa Oktoba 18 2020. Sasa utachezwa Novemba 7 2020 saa 11 kamili jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mabadiliko hayo yametokana na uwezekano mkubwa wa kuwepo kwa vikwazo katika usafiri wa kimataifa baada ya kukamilika kwa michezo ya kimataifa iliyo kwenye kalenda ya FIFA, jambo ambalo linaweza kuathiri vikosi vya klabu hizo mbili. Nchi nyingi bado zimeendelea kuweka masharti magumu katika taratibu za usafiri wa kimataifa tangu kuzuka kwa janga la virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, Oktoba 7, 2020. Uongozi wa Simba wenyewe umepokea taarifa hiyo na umesema kuwa hauna mamlaka ya kuzungumzia kuhusu kupelekwa mbele mchezo wao wa Ligi Kuu Bara kati yao na Yanga uliotarajiwa awali kuchezwa Oktoba 18. Afisa habari wa Simba Sports Club Haji Manara amesema kuwa Simba muda wote tunaamini katika maamuzi ya wenye mamlaka ya mpira siku zote. Kila mtu anataka kujua juu ya neno kutoka Simba. Sisi tuna msimamo wetu na imani yetu. Klabu ya Simba inaamini katika kile kinachopangwa na wenye mpira. Tumekubaliana na tumekubali katika maamuzi yanayofanywa na vyombo, bodi ya ligi, shirikisho la soka Tanzania TFF. Sisi muda wote tunaamini katika kile ambacho kinapangwa. Yale yanayopangwa na bodi ya ligi, Simba haina uwezo wa kuyapinga. Mamlaka wenye mpira wao ni TFF na bodi ya ligi, wao wakiamua, sisi hatuna cha kufanya. Kazi yetu sisi Simba ni kucheza mpira. Hatuhusiki na masuala ya kupanga ratiba, hiyo haituhusu sisi. Tutafanya kile ambacho tunaambiwa, hatuna kauli na hatuwezi kubadilisha ratiba. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara akaandika akasema, stendi ya Simba ni kukubaliana na maamuzi ya wenye mpira na wenye jukumu la kupanga ratiba. Simba hajishughulishi na kulalamika lalamika. We are big club. Na kazi yetu ni kucheza mpira, sio kulalamika. Je, wewe shabiki una maoni gani juu ya mabadiliko hayo yaliyofanywa na bodi ya ligi? Basi dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante.